Uhali gani mtazamaji wa Master Voice Online TV, jina langu naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Shirika lisilokuwa la kiserikali la Mama Africa Foundation kwa kushirikiana na wadau wengine leo limefika katika gereza la Ruanda jijini Mbeya kwa lengo la kuwashika mkono wafungwa wa kike kwa kuwapatia vyakula mbalimbali katika msimu huu wa sikukuu ya Pasaka. Bi Tabita Bugali, mkurugenzi wa shirika hilo, anaeleza namna walivyoguswa katika kuwafikia wafungwa hao.
Mimi naitwa Mama Tabita Bugali, mkurugenzi mtendaji wa Sauti ya Mama Afrika. Ofisi yetu iko mtaa wa Meta, kata ya Forest. Lakini pia nipende kuwashukuru wadau ambao tumeshirikiana nao. Kwanza nimeongozana na mwenyekiti wetu wa bodi ya Sauti ya Mama Afrika. Nafikiri yeye kama utampa nafasi hata dakika moja atazungumza. Lakini pia tumeshirikiana na asasi ya Chikaeka, tumeshirikiana na asasi ya Twende Wote Foundation, tumeshirikiana na wadau mbalimbali, kuna walimu wa Samora, kuna waliotoka stationery, lakini pia na wanachama wa Sauti ya Mama Afrika. Kwa hiyo mimi ni washukuru wadau wote. Wengine wamechangia lakini hapa hawajafika. Kwa hiyo bado mchango wao tunauheshimu na wasichoke, kwa kuwa huku kama ninavyosema siku zote sio kwa hao walioko, ni kwangu mimi, ni kwa mtoto wangu, ni kwa mjukuu wangu, ni vizazi. Ndio maana yapo toka siku nyingi. Kwa hiyo sisi kama sisi Sauti ya Mama Afrika na hizi asasi zingine ambazo tunashirikiana, tukaona pamoja na Pasaka sisi tutashirikia majumbani. Sasa wenzetu ingalau afande, tumeleta mchele, tumeleta mafuta, tumeleta dagaa, mpaka na viungo vya pilau tumeleta, kwamba wasije wakaona tu kwamba watanunua wapi nyanya. Ziko kabisa hapa nyanya. Kwa hiyo tumeleta na mafuta. Usivione hivi vitu vidogo, lakini katika kuvitafuta tumetumia kwenye 225,000. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kuwashukuru wote, lakini bila kusahau kumshukuru hata mwenzetu mwandishi wa habari ambao bado anatumika na sisi kila tunapoenda, tunamshukuru pia.
Majina anaitwa Peris Enson Kayuni, ni mwenyekiti wa Sauti Mama Afrika. Tumekuja hapa na wadau wenzangu kwa maana ya kwamba tumekuja kuwafariji wenzetu ambao wako gerezani. Sio wote walioko gerezani wana makosa. Kuingia gerezani, kila mtu anaingia, unaweza kukutana na changamoto yoyote barabarani, ukajikuta tu uko gerezani. Kwa hiyo wenzetu walioko humu tuweke tu kwamba tuko sawa nao, hatuna tofauti nao, wote ni kitu kimoja. Ndio maana sisi Mungu aliyotujalia tuliopo nje tumekumbuka kwamba Pasaka hii tule pamoja nao.
Naitwa Inspector Mpanda, ni ofisa zamu wa gereza la wanawake Ruanda Mbeya. Tunawashukuru ndugu zetu kwa zawadi kubwa mliotuletea. Hakuna kidogo kwa Mungu. Ni kikubwa sana, sababu hawa ni wahitaji kama wahitaji wengine. Nashukuru sana. Pamoja, magereza ni chombo cha urekebishaji. Katika kurekebisha tabia, wahalifu wanapoingia magerezani huwa tunafundisha kazi mbalimbali za mikono kwa ajili ya kujipatia kipato pindi wamalizapo vifungo vyao na kurudi uraiani. Baadhi ya vifaa vyao tunavyowafundisha ni hivi hapa. Poti flower kwa ajili ya kuwekea, kuweza kutumia ofisini, kuna skafu na vingine ambavyo hatakuweza kufika hapa.